Tufanye maandalizi kabambe kwenye matawi yetu, tufanye shughuli za maana kwenye matawi yetu, lakini tutambue ya kwamba tunaelekea kwenye vita ya kisasi. Mwana Simba anayenunua tiketi yake ya 5,000 afahamu ya kwamba amenunua silaha kuelekea kwenye vita ya kisasi. Anayenunua tiketi yake ya shilingi 10,000, 20, 30,000 atambue ya kwamba hajanunua tiketi tu, amenunua silaha ya kuelekea kwenye vita ya visasi. Tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Twende tukatinge robo finali. Tumezoea kwenda robo finali, kwa lazima twende robo finali, na ili twende robo finali ni lazima kila mwana Simba afanye kazi ambayo itaisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye makundi yetu ya WhatsApp kuanzia hivi sasa, mada ni moja tu, tunamuuaje Jwaneng Galaxy? Topic ni moja tu, Jwaneng Galaxy anaachaje alama tatu hapa, na sio kudiskasi kingine chochote kile. Yaani usidiskasi umeme wala sukari wala kitu gani. Wana Simba tunadiskasi namna ya kumuua Jwaneng. Ya kwanza tumeingia robo finali ambao ni maisha yetu ya kila siku. La pili tumelipa kisasi ambacho tuna uchungu nacho kweli kweli. Na tatu tunaingia kwenye rekodi ya kuwa timu ya tano Afrika yenye kuingia robo finali mara 4 mfululizo, Simba Sports Club. Kwa vita kisasi inamhusu kila mwana Simba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba hii ni vita ya kisasi. Kila mwana Simba kwenye tawi, kwenye kundi anapaswa kushiriki. Mambo ya kukaa nyuma na kusubiri tu hayana nafasi kuanzia wiki hii. Wiki hii kila mwana Simba anachopaswa kuzungumza, anachopaswa kufanya ni matendo ya kumuua Jwaneng Galaxy and not otherwise. Sio muda wa kunyoshiana vidole, sio muda wa kukosoana, sio muda wa kufanya kitu chochote kingine unachokijua. Huu ni muda wa kujipanga kwenda kumuua Jwaneng Galaxy, na kujipanga ni kila mtu ajipange. Simba tuko wengi nchi hii.